Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwakera wasanii wengi wa Bongo Movie ni pamoja na kukosa tuzo na tuzo hizo kwenda kwa wasanii chipukizi. Ujue kulikuwa kuna tuzo ambazo Azam TV wamejitolea kufanya hivyo. Sasa kuna sekeseke ambalo limeendelea kupompa hapo kwenye mitandao ya kijamii na sisi tukaone sio kesi tuweze kusogezea hii hapa kubwa. Mwanadada Wema Sepetu, Mona Lisa, Gabo Zegamba ni watu ambao wameweza kukosa tuzo. Hemedi, Irene Uwoya na wengine kibao ambao wameweza kukosa tuzo hizo ambazo ni tuzo za wasanii wa Bongo Movie. Sasa mwanadada Wema Sepetu ameweza kufunguka mengi sana na makubwa ambayo kidogo kumekuwa kama kuna tafulani hivi kuhusiana na hawa watoaji. Hasa Steve Nyerere naye akukaa kimya kuhusiana na hapa mchongo wa utoaji wa hizo tuzo. Sasa mwanadada Wema Sepetu bana ameweza kusema kuwa hawezi kulinganishwa na mtoto mdogo kwa sababu tuzo ambazo zimetolewa kwa msanii bora wa kike na msanii bora wa kiume, ujue ni tuzo ambazo zimeenda kwa wasanii chipukizi kabisa, na ni kitu ambacho kiukweli hata mimi nataka maoni yako na wewe udondoshe hapo kwenye segment ya comment, uniambie bwana wewe una maoni gani kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu bwana Wema Sepetu huwezi kumlinganisha kabisa na huyu mtoto mdogo ambaye ameweza kupokea tuzo ya msanii bora wa kike na huyu mtoto mwingine ambaye ameweza kupokea tuzo ya msanii bora wa kiume. Ni vitu ambavyo vimetokea na ni vitu ambavyo bado vinazungumziwa. Sasa mtu mzima Steve Nyerere kama tunavyoelewa hawaga akae kimya, akaweza kutoa neno. Moja kati ya neno ambalo aliweza kusema ni kwamba design kama mkialikwa tena mwende, alafu ujue ni jibu gani ambayo aliweza kuipata. Steve Nyerere aliweza kuambiwa kama tukienda basi sisi tutakuwa ni wapumbavu, wajinga, au sio? Steve Nyerere hakukaa kimya tena, akaweza kudondosha tena moja kati ya statement kubwa sana ambayo design kama aliona asikae sana upande wa Azam hivi kwamba labda kitu alichokifanya kiko poa na nini. Sasa naye akaweza kutoa neno lake kubwa design kama ni ushauri kwa Azam, na kama wangependa kufanya basi watapenda. Mimi nakusogezea hii hapa kubwa ambayo Steve Nyerere ameweza kufunguka maneno mazito kwa Azam. Niseme ni ujumbe ambao ameweza kuwapa Azam, ikiwa watapenda kuutumia basi wautumie. Sasa Steve Nyerere ameweza kusema hivi: kwanza nichukue fursa hii kuipongeza Azam Sinema Zetu kwa ubunifu mzuri kwenye suala hili la kuwatunuku wasanii wa filamu wanaofanya vizuri kwenye tasnia hii ya filamu nchini. Lakini pili, nitoe pongezi kwa wasanii wote ambao walishiriki kwenye ushindani wa tuzo hizi za sinema zetu hapo jana. Katika jambo lolote lile, suala la utaratibu ni jambo muhimu sana kufuata na hakuna anayebisha kwenye hili, ila huo utaratibu lazima uende na uhalisia. Jana yametokea mengi sana ya kufurahisha na ya kusikitisha kwenye tuzo zetu ambazo zimeanza kuchukua umaarufu mkubwa hapa nchini. Tunajua jambo hili bado ni geni kwenu Azam, na tunaamini kabisa bado mna nafasi ya kulifanya kuwa bora kabisa na lenye heshima kubwa sana kwa Azam, wasanii na taifa kwa ujumla. Mimi leo nataka nizungumzie maneno matatu tu, ikiwapendeza mnaweza kurekebisha. Kwanza, namna ya utoaji tuzo zenyewe, nani anashindanishwa na nani. Huwezi kusema msanii bora wa kike au wa kiume ukawashindanisha wasanii wakongwe na wasanii ambao wamecheza movie moja tu, na hapo hapo huyo aliyecheza movie moja ameshinda. Hapana, lazima kuna sehemu mlikosea waandaaji, na mnaweza kumpa mtu kichwa akajiona yeye ni msanii mkubwa sana, maana ameshindanishwa na msanii mkubwa sana na ameshinda, wakati kiuhalisia hawafanani hata kidogo, kiuwezo na kila kitu. Mie nahisi mngeongeza vipengele hata cha msanii bora anayechipukia na sio kufanya kama mlivyofanya jana. Kwangu mimi naona kama ni udhalilishaji. Hapa lazima waandaaji mkae na kujitathmini, maana watu wakichukizwa na jambo linalofanywa na kituo kikubwa kama Azam linaweza kusababisha watu kuchukia na brandi yenyewe ya Azam. Kwa hiyo umakini kwenye hili jambo unatakiwa uwe mkubwa sana, lakini pia kwenye hili si vibaya nyie mkawa wasimamizi wakuu, mkachukua watu maalum wa kuwasimamia kitaalamu zaidi, maana mkitaka mfanye kila kitu nyie mnafeli. Msichukulie kila kitu ni simple au kubana matumizi, no. Chukueni wataalamu wa kuandaa shughuli kubwa kama hizi, au kwa kizungu wanasema ku outsource, wabobezi wa shughuli kubwa kama hizi, na wanakuwa na nyinyi kuanzia mwanzo wa maandalizi mpaka mwisho. Hili naomba mlifanyie kazi. Ebana, Ni moja kati ya statement kubwa sana na tunaweza tukasema ni ujumbe mkubwa ambao Steve Nyerere ameweza kutoa. Kama tunavyojua, Steve Nyerere ni msemaji wa wasanii hapa nchini Tanzania na amekuwa mbele sana kwa mambo ambayo yanawahusu wasanii. Sasa ameweza kudrop moja kati ya statement hii hapa na ujumbe ambao ameweza kuwapa Azam. Sasa mimi nataka nikuachie fursa kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, kwa upande wako wewe unaonaje kwa hichi hapa Steve Nyerere alichoweza kukifanya? Ujue hichi hapa sio kama kile alichokifanya kwa Ommy Dimpoz. Hichi hapa design kama ni kitu ambacho kiko serious sana. Dondosha comment yako afu then usisahau kusubscribe na kutani on notification.